Mapinduzi kwa kuniamini kuwa mgombea wake wa kiti cha udiwani katika kata yetu hii ya Nyakafulu. Pongezi nyingi sana ziende hata katika viongozi wangu wote wa kata, jumuiya zote, lakini pia vikao vyote vilivyofanyika katika ngazi ya wilaya pamoja na mkoa kwa kuweza kunipendekeza mimi ili kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Si kwa sababu ya kwamba ninafaa sana, wala si kwa sababu ya kwamba ni mzuri sana, hapana, ila tu ni kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni siku ya ufunguzi wa kampeni zetu hizi. Baada ya ufunguzi wa kampeni zetu hizi, tutaenda kila kaya, tutaenda kila tawi, tutaenda kila kijiji, tutaenda kila kitongoji kwa ajili ya kwenda kuzisaka kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwenda kuzisaka kura za Mheshimiwa mbunge ndugu yetu na kaka yetu Ferguson Aaron Nkingwa, lakini pia kwenda kuzisaka kura za Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyakafulu ndugu yetu na mpendwa wetu kijana wenu Vicent Yatuba Salawa, ili kuweza kwenda kushirikiana nanyi na kuweza kuwawakilisha vyema katika kuyatetea maendeleo ya kata hii ya Nyakafulu pasipo kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini, bila kujali itikadi ya kabila, wala kujali kabila la mtu wa aina yeyote, bali nizidi kuendelea kuwaletea maendeleo kwa pamoja na umoja, ili tuzidi kushirikiana, maana ninaamini ya kwamba pasipo ushirikiano wenu ninyi ndugu zangu, mimi siwezi kitu. Ninahitaji ushirikiano wenu, ninahitaji nguvu zenu, ninahitaji maombi yenu. Ni mengi sana yameweza kuzungumzwa na ndugu zangu hawa, lakini niweze kurejea katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Mengi yameweza kuzungumzwa, mengi yameweza kufanywa katika kata yetu hii ya Nyakafulu, zikiwemo shule mbili za sekondari, shule za msingi na zahanati. Lakini bado mwenye macho ambiwi tazama, kuna jambo kubwa ambalo linazidi kuendelea kufanyika. Kuna mradi mkubwa wa maji ambao unaojengwa hapo kitongoji cha Bogegele eneo la Kagiri. Na baada ya mradi huu kuweza kukamilika wote, ninaamini ya kwamba kila mji, kila kitongoji na kila eneo watapata maji safi na salama. Na mradi huu niwahakikishieni ndugu zangu wananchi, yale yote ambayo yaliyoweza kufanywa na ndugu zangu, rafiki zangu, kaka zangu Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga pamoja na rafiki yangu kaka yangu kipenzi Bwana Paulo Edward Ngussa, yale yote ambayo aliyoweza kuyaanzisha nitahakikisha kuyakamilisha kikamilifu bila kujali chochote, bila kujali nani anasema hivi na wala bila kujali maneno ya watu. Lakini bado nitahakikisha kuanzisha miradi mingine mipya ambayo itakayoweza kuzidi kutusaidia sisi Wananyakafulu na wananchi wote kwa ujumla, ili tuweze kuwa kitu kimoja. Na kwa namna nyingine ya pekee ninataka niwahakikisheni ndugu zangu, mimi ni kiongozi wenu na mimi ni mtumishi wenu, na mimi sitakuwa bosi kwenu, bali mimi nitakuwa ni mtumishi wenu. CCM oye! Baada ya kuyazungumza yote haya, naomba tu niseme kwamba Mungu ibariki Nyakafulu, Mungu ibariki Mbogwe, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu wa chama na serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwani mimi nimenyonya kwa mama nikaachishwa ziwa, akaja mdogo wangu. Kila nikipiga hatua nageuka nyuma, naona sasa nilikuwa mmoja, tumefika wawili. Kwa lugha ya Kisukuma na mimi nasalimia mwagu huku, lazima akubali. Namwombea kula nyingi diwani mtarajiwa wa kata ya Nyakafulu, naye si mwingine, naye ni kijana mshupavu Vicent Yatuba. Ninayasema haya wa Tanzania, nayasema haya wana Nyakafulu, katika vyama vyote vya kisiasa Tanzania, chama pekee chenye demokrasia ya kweli na ya haki ni Chama cha Mapinduzi. Nimesema hivyo kwamba ninamwombea mdogo wangu kwa sababu chama chetu kimejiwekea utaratibu, kila baada ya muda fulani lazima utaratibu wa chama ufatwe na lazima utimie. Si kwangu peke yangu, Lakini leo tulikuwa na mheshimiwa mbunge Nicodemus Henry Maganga, leo tunakwenda kumsema mwingine. Lakini kabla ya Maganga tulikuwa na wabunge wengine. Ni chama pekee CCM ambacho kinatengeneza wastaafu. Leo hii tuko hapa tunaye mbunge mstaafu anaitwa Mzee Mashara. Mnamfahamu? Lakini ni kwa sababu ya taratibu ya chama pekee. Vyama vyote vya kisiasa nchini, ndicho chama pekee CCM ambacho kinatengeneza wazee hao wastaafu. Vyama vingine hakuna. Utakuta chama kingine cha kisiasa mwenyekiti ni yule yule, miaka nenda rudi, kaanza kijana, kazeeka, anatembelea fimbo, ameshikilia madaraka yale yale. Chama ambacho kina madaraka ya kuachiana ni CCM peke yake. Kwa hiyo narudia tena kwa kina mama na kina baba, napiga magoti mbele zenu kuomba kura za wagombea watatu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ninawapenda wote.